Mambo yanaendelea kuwa mambo. Ni katika gereza la wanawake ambalo ni mimi mwanaume pekee niliyefungwa ndani yake. Baada ya Anita kunigundua kwamba mimi ni mwanaume, ilikuwa ni kelele kubwa ya uoga, hofu na wasiwasi iliyofanya wafungwa wengine wanawake waamke kutaka kujua kama kelele ya Anita ilikuwa inamaanisha mwanaume huku. Anita alipiga makelele yaliyomshtua kila mmoja ndani ya chumba hicho. Chumba ambacho tulilala watu 8 katika vitanda viwili vya ghorofa ya juu na chini. Wote waliokuwa pale ndani waliamka wakati ikiwashwa taa ndogo yenye mwanga wa wastani, sio hafifu wala mkali sana, lakini iliweza kumulika na kuonyesha kila kilichokuwa ndani.
Kulikoni tena? Mbona tunaharibiana usingizi? Eh? Kuna nini? Jamani, kuna nini? Nini kimetokea?
Zilikuwa sauti za wafungwa wenzangu wanawake pale gerezani, ambao wengine walisogea taratibu mpaka katika kitanda tulicholala.
We vipi? Yaani hata huna adabu wewe. Yaani mnafanya mambo yenu alafu mnatusumbua sisi eh? Hivi una nini wewe? Unataka kutukomoa? Eh?
Kila mmoja alimuuliza na kumsakama Anita kwa maneno. Anita ambaye alibaki amekaa kitako akihema huku akijishika kifuani kwenye ziwa lake la kushoto. Mapigo ya moyo yalidunda kiasi cha kuonekana katika ovaloli lake alilokuwa amevalia, kwa sababu mapigo ya moyo yalipiga kwa nguvu kiasi cha kuonekana wazi wazi. Akageuka na kunitazama mimi. Mimi ambaye tayari nilikuwa nimejifunika katika blanketi lile, nikiwa nimejifunika gubi gubi haraka haraka, huku nikiwa sionekani kichwa wala miguu. Nikamkonyeza tu, na yeye pia akauingiza uso wake katika blanketi lile ambao alikuwa ameutoa baada ya kupiga kelele. Baada ya kumkonyeza nikageuka upande wa pili na kulala nikiwa mwepesi, nikiwa nimeushusha mzigo wa dhambi kwenye kisima chenye maji ya uhai cha mwanadada huyo mrembo binti wa Kichaga. Alishusha pumzi ndefu Anita.
Hakuna kitu. Nilikuwa naota tu jamani.
Anita alizuga na kila mtu akasonya, na wote wakitawanyika, huku wengine wakiwa wameghadhibika. Wakarudi kulala katika magodoro yao, na Anita akanitazama huku nikiwa nimegeukia upande wa pili. Taratibu nikajigeuza na kumwangalia. Asante, nashukuru kwa kutosema chochote, nilisema kwa kunong'ona huku nikiwa na tabasamu. Na hatimaye nikageuka nikalala nikimwachia maswali mengi sana. Mmoja kati ya hayo niliamini kabisa alijiuliza kwa nini mimi ni mwanaume na nimeingia kwenye gereza la wanawake. Kwa kipindi chote mimi pia sikupatwa na usingizi nikiwa na hofu labda Anita angeamka na kwenda kuambia wafungwa wengine ukweli. Kwa hiyo nilikuwa makini. Muda ulienda mpaka majira ya saa 8 kuelekea saa 9. Hapo nikakamatwa na usingizi. Jamani, usingizi ni maradhi yasiyotibika. Unakukamata wakati wowote, unapotaka ama usipotaka. Nilipitiwa na usingizi nikalala fofofo.
Amka, kumekuchwa. Hapa sio kwa mumeo, sio kwa baba yako, sio kwa mama yako au bwana yako, au tuseme ni kwa demu wako. Hapa ni jela.
Askari alitukurupusha alfajiri majira kama ya saa 10 hivi. Wote tukaamka, huku mimi nikiwa sijavua nguo zangu hata moja, mpaka hijabu nikiwa nayo kitandani. Kila mmoja akaanza kuvaa, huku Anita akinitazama mimi. Nilibaki nimeduaa tu nikiwasubiri wabadili nguo, maana mimi Sikuwa na mpango wa kubadili nguo na kuvaa nyingine kwa sababu ya siri yangu ambayo sikutaka ivuje hata kidogo.
Oh. Mbona uvae Rashma?
Queen aliniuliza huku akiwa anajinyoosha. Wakati ule Sinsia alipokuwa amekwisha kutoka chumbani tayari.
Wala sibadili nguo. Mimi naenda hivi hivi.
Nilimjibu huku nikibana sauti yangu kama ya kike, na uzuri sura ya kike niliyokuwa nayo nikiwa sina ndevu kabisa, ikichanganya na makeup za kitaalamu nilizopakwa ambazo zilianza kuishilia kwa mbali, lakini bado zilikuwa zinafanya kazi vizuri, kwa sababu ukweli ni kwamba hata mimi nilijiuliza ni makeup gani zilizotumika kuitengeneza sura yangu. Sikupata majibu na wala sikutaka majibu ya swali hilo. Kwa hiyo haikuwa rahisi kunigundua kama mimi ni mwanaume mpaka unifunue ndani. Maana hata matiti niliyotengenezewa yalitengenezwa kwa viplastiki maalum vyenye rangi ya ngozi yangu, vikipachikwa kifuani kwangu kiasi kwamba hata ukinivua nguo kifuani kwa haraka haraka utadhani kuwa nina matiti ambayo mpaka uyatazame vizuri ndipo utagundua kuwa hayatikisiki wala hayachezi, na ukiyavuta yanachomoka kwa sababu yalibandikwa tu kifuani kama vikopo fulani mithili ya vifuu vya nazi.
Haya, twende basi Rashma.
Queen aliniambia huku Anita akiwa pembeni akimalizia kuvaa nguo yake. Alituangalia tu mwanadada huyo akiwa na jambo lake moyoni, kwa sababu ni yeye peke yake aliigundua siri ya kweli iliyofichika katika uongo usiojulikana. Queen alipoushika mkono wangu kuniinua ili tuondoke, akadakwa mkono wake na Anita.
Twende Rashma.
Anita aliniambia huku akimsonya Queen ambaye alitaka kuonyesha ukarimu na mimi. Anita aliniambia huku akimsonya Queen ambaye alitaka kuonyesha ukaribu na mimi. Queen akatikisa kichwa tu. Wote tukitoka na kwenda kupanga mstari, tukapewa majembe ya mkono kila mtu na askari kiongozi wa gereza aitwaye Afande Mariam akasimama mbele yetu na kutoa maagizo.
Wote mnaingia kwenye shamba la gereza kulima ili tupande mahindi. Kila mtu kipande atakachopangiwa, sawa? Watu wavivu watapewa adhabu. Sasa ni saa 10 alfajiri, inaelekea saa 11 alfajiri. Mpaka saa 1 asubuhi kazi iwe imeisha, sawa?
Afande Mariam aliamrisha.
Sawa afande.
Tuliitikia kwa pamoja tukitawanyika. Aliamrisha wote tutawanyike na askari wakampa kila mtu kipande chake kikubwa cha kulima kwenye shamba hilo. Shamba hilo kubwa lenye hekari nyingi lililo nyuma ya gereza, huku tukisimamiwa na maaskari kadhaa wote wa kike. Kazi ya kulima iliendelea. Wakati huo nilipata nafasi ya kulima karibu na mwanadada Queen. Baada ya kuwa tumelima kwa muda wa dakika kadhaa, dakika ambazo kwa haraka haraka inawezekana zingefika dakika 45 mpaka 50. Ghafla Queen alianza kulishika tumbo lake akilalamika maumivu. Akakaa chini akiwa amejikunja kama jongoo anapoona hatari ya adui.
Afande, afande, anaumwa huyu.
Nilimuita askari mmoja ambaye alikuwa karibu akasogea kumtazama Queen.
Acha uvivu wewe, endelea kulima.
Askari huyo alimuinua Queen kwa nguvu, akainuka na kuendelea kulima, lakini haikusaidia. Queen alizidiwa na kuanguka mzima mzima, akilitupa jembe pembeni, lakini nikamuwahi na kumdaka asije akaumia. Nikamlaza taratibu akiwa amejishika tumbo lake.
Nyie wawili mbebeni huyo, mpelekeni ndani ya kalale. Na zamu yake nani atafidia kati yenu?
Askari alituuliza.
Mimi na mfungwa mwingine ambaye alikuwa akilima pembeni yetu.
Mimi nitafidia afande.
Nilinyoosha mkono nikajitolea na kujibu.
Jamani. Makubwa. Haya. Unadhani ni kazi rahisi? Utaweza kweli wewe? Au unachukulia kwamba ni rahisi rahisi tu kama unavyodhani?
Askari huyo aliongea huku akicheka na wenzake walimsapoti kwa kicheko wakigonga mikono.
Nitaweza afande. Utaweza eh? Sasa sikia, utafidia kesho. Leo nenda kamwangalie huyo mwenzako. Si unaweza kumbeba peke yako? Ndiyo afande, ninaweza kumbeba.
Nilimuitikia askari huyo wa kike nikambeba Queen mgongoni peke yangu. Safari kuelekea kitandani kwake kumlaza, tukisindikizwa na askari mmoja ambaye alipotufikisha alituacha na kurejea shambani kuwasimamia wengine. Nilipofika nikamlaza mwanadada Queen aliyekuwa amefumba macho yake. Kisha taratibu, kabla sijakilaza kichwa chake, akayafumbua macho na kunitazama.
Asante sana Rashma. Asante kwa kunijali.
Aliniambia akinishika shavuni.
Usijali.
Nilimjibu nikitabasamu na kumshika kichwani.
Sijui hata nikulipe nini. Yaani sielewi hata. Queen bwana. Usiwaze wala hata usijali. Eti nisiwaze wala hata nisijali. Nawezaje kuacha kujali kuhusu mtu anayenijali?
Mwanadada huyo alinijibu huku akinipapasa kifuani.
Queen, ndo nini unafanya sasa?
Nilimuuliza swali huku nikijaribu kuiondoa mikono yake kifuani ili asije kushika matiti yangu ya bandia na akanigundua.
Usinielewe vibaya Rashma. Nakupenda kwa jinsi unavyonijali. Ukweli unanithamini sana. Nimeona nitumie upenyo huu nipate penzi lako Rashma. Nina hisia kali juu yako. Niamini.
Aliongea mwanadada huyo huku akiupeleka mkono wake kiunoni kwangu. Kwa bahati mbaya, wakati amenishika kiunoni kwangu upande wa mbele, akaushusha mkono kidogo chini na akaishika bastola yangu ambayo ilianza kujikoki kwa ajili ya vita baridi katikati ya msitu wenye joto. Queen aliduaa, akashikwa na butwaa, akabaki ameugandisha mkono wake juu ya ovaloli langu mbele chini ya kiuno kidogo. Akabaki ameugandisha mkono wake juu ya ovaloli langu huku akiwa anatafakari juu ya kile alichokishika. Nadhani alitaka kupata majibu akiwa anajiuliza maswali ambayo alitamani kuniuliza mimi moja kwa moja ili nimpatie majibu ya maswali yake yatakayomfanya aamini kile alichokigusa kama ndicho ama sicho. Ndo unafanya nini sasa Queen? Nami nikajikuta nimemuuliza nikijisahau na kuongea sauti ya kiume badala ya ile ya kike niliyoitumia kuongea kila siku. Queen aliuondoa mkono wake mahali pale alipokuwa amenigusa. Akanitazama usoni. Kisha macho yake akaelekeza pale alipokuwa ameshika mara ya kwanza. Akaunyanyua uso wake na kunitazama tena usoni kwa mara ya pili. Akanisogelea karibu zaidi.
Nani aliyeongea? Ni wewe au kuna mtu mwingine?
Alishtuka akiinuka kutoka kitandani haraka haraka kwa hofu na wasiwasi mkubwa. Nini kitafuata? Mambo yanazidi kuwa mambo.
Tukutane sehemu ya 8 ya simulizi tamu ya kusisimua. Mwanaume niliyefungwa katika gereza la wanawake.